Kama kuna mtu kama yeye alijadili anaona kuna figisu inayomhusu yeye, lazima atakuwa ameirudisha kwamba hebu nichambulieni hii ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo azimio letu hapo ni lipi? Atakuwa ameshaelewa. Kama inamhusu mkurugenzi, hivi ni kweli hili likoje? Kamati ya fedha, hebu kaeni kikao kwanza ulijadili hili, tupeleke kwenye kamati ya fedha kitu ambacho kina kama kwenye baraza la madiwani hatuviziani, linajadili kitu ambacho kimeshachakatwa, tunakwenda kutoa maazimio ya baraza la madiwani. Ni kitu kikubwa sana. Azimio la baraza la madiwani ni kitu kikubwa sana na kiko kisheria, na ukishalitoa ukumbuke haliwezi kutenguliwa mpaka baada ya miezi 6. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana. Ukitoa kitu ambacho hakiko sahihi, umeipotosha halmashauri yako kwa miezi 6. Ndio nasema nyie ambao mnakuwa kwenye kamati ya uongozi, yani lazima mkae mtulie sana. Kama mjiulize, hii tunalipeleka kwa mhemko au kwa uhalisia? Ukilipeleka kwa mhemko, unapeleka kwenye papana zaidi, mhemko unakuwa mkubwa zaidi. Lina tija kwa halmashauri? Kama halina tija, hebu rudi mchakato kwa tutafute tija yenyewe iko wapi. Tunapata huo muda. Lakini mimi nishawahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Bahati nzuri halmashauri zangu zilikuwa zinafanya kazi vizuri, kufanya vizuri sana. Lakini zilikuwa zinafanya kazi vizuri kwa sababu nilikuwa napewa ushirikiano mkubwa na madiwani. Hawa watendaji hawa, ili ule utaalamu wao uweze kutoka vizuri wakaisaidia halmashauri, lazima wapate peace of mind, uhuru wa fikira zao. Na unatoka kwa madiwani kwa sababu nyinyi ndio mlio nao hapa. Hawa wasipopata ile kitu wakaishi kwa wasiwasi, pia ni shida, wanakuwa sio wabunifu. Sitaki ni preempt, lakini katika halmashauri ambazo ziko hapa mkoani kwangu bado ninaona Mlimba inaongoza kwa ubunifu.